Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristu, naomba tumsifu Yesu Kristu. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea leo hii si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa mara nyingine na siku nyingine tena. Bana, leo Dalali Hakwea Hakwea nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Bana, leo niko katika viunga vya bana, leo niko pande za Mikumi. Hapa ni Mikumi, maeneo ya Release. Nimekuja kukuchukulia nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo kumbuka master ziko mbili tajiri. Kumbuka kuna servants quarter ina chumba na sitting room, choo chake ndani. Nyumba hii ina jiko kubwa kabisa la kujitosheleza. Nyumba hii ina sitting room, ina dining room tajiri. Nyumba ni kali sana. Bana, hii nyumba tajiri, uzuri wa hii nyumba kwanza, ina sifa kila aina ya sifa. Kwanza eneo lake ni kubwa, lina ukubwa wa square mita zisizopungua square mita 1200. Narudia tena, nyumba hii imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 1200. Bana, hii nyumba ninapongelea, nyumba ni kali, nyumba ni kubwa, nyumba ina mazingira mazuri. Na kuwa namaanisha nyumba moja imenyoka sana, nyumba haiko katika mazingira ambayo ni mabovu, nyumba imekaa kwenye mazingira ambayo ni mazuri kabisa kama unavyoona tajiri. Hii nyumba imejengwa, nyumba ina ukuta mrefu sana ambao ukuta wake ni ulinzi tosha, ni security tosha kama unavyoona tajiri. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 190 pesa za Kitanzania. Narudia tena, naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 190 pesa za Kitanzania tajiri. Nyumba hii, nyumba ni kali sana. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita zisizopungua 1200 kama unavyoona. Nyumba ni kali sana tajiri. Nyumba ina mazingira mazuri, nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele cha aina yoyote tajiri. Nyumba hii inapatikana Chamazi, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, kata ni kata ya Chamazi, jimbo ni jimbo la Chamazi. Jimbo la Chamazi ndipo inapopatikana nyumba hii. Nyumba hii ni nyumba ambayo ni nzuri sana tajiri. Nyumba haina kipengele, nyumba imenyoka, nyumba ni safi, nyumba ni nzuri, nyumba haina tatizo la aina yoyote. Nyumba ina security ya fence, nyumba imefungwa kamera. Ujenzi kama unavyoona katika mazingira ndani, tunaelekea katika hatua za mwisho mwisho katika masuala ya finishing. Nyumba hii ni nzuri sana tajiri. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Ndipo ninapopatikana tajiri. Kama unavyoona tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani tajiri. Ujionee mazingira jinsi yalivyo. Nyumba hii ni nzuri sana. Nyumba imekaa katika mtaa umenyoka, mtaa ni mzuri, mazingira ni mazuri, mazingira yamenyoka, nyumba haina tatizo la aina yoyote tajiri. Nyumba ni kali sana. Nyumba imekaa katika mazingira ambayo ni mazuri, majirani wazuri, majirani wako sawa, majirani wako poa kabisa kama unavyoona tajiri yangu. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Kumbuka Dalali Hakwea Hakwea anapatikana Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Nenda pale YouTube, nenda pale ka subscribe, utakuwa mtu wa kwanza kupata bidhaa zetu. Nenda pale Instagram, utakuwa mtu wa kwanza kuona bidhaa zetu. Kumbuka jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 190 pesa za Kitanzania. Kumbuka finishing za ujenzi bado zinaendelea tajiri, kama unavyoona. Mazingira ni mazuri, nyumba imekaa poa kabisa kwenye mtaa ambao ni wa kibabe, mtaa wenye mazingira mazuri tajiri, kama unavyoona. Tumeshamaliza mazingira ya nje, sasa fatana na mimi, niazime masikio yako, niazime macho yako, twenze ndani tajiri, ukapate kuikagua nyumba yetu. Fatana na mimi. Tajiri, hapa nimeshaingia ndani kama unavyoona. Haya ni mazingira yetu ya ndani katika jumba letu kubwa kabisa, jumba la kisasa, jumba lenye muonekano, nyumba ni kali. Ninapoongelea nyumba kali, ninaposema nyumba kali tajiri, huwa nakuwa namaanisha nyumba hii naileta kwenu kwa bajeti ya shilingi milioni 190 pesa za Kitanzania. Kumbuka Bei ya maelewano, bei ya punguzo, mimi dalali sina mamlaka isipokuwa ninakupa bei elekezi ambayo amenipa mwenye mali nikutangazie wewe. Swala la kupatana, njoo kae chini na mwenye mali mtakavyokubaliana. Kumbuka utatoa 5% kwa ajili ya daktari dalali Hakwea Hakwea. Njoo ukague nyumba, njoo utazame nyumba, ukiwa umependa utakaa chini na mwenye mali mtafanya makubaliano. Pindi mtakavyokuwa mmekubaliana, kumbuka kuna 5% ya dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ni kali, nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele tajiri, kipengele utakuja nacho wewe. Hii hapa nyumba kali sana tajiri, kama unavyoona. Inaletwa kwako na daktari dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Facebook, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale TikTok, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale YouTube katika chaneli zetu pendwa, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Hii ndo Servants Quarter kama unavyoiona. Hii ndo Servants Quarter yetu. Unaingia hapa sitting room. Hapa unaingia sitting room, tuseme hapa ni kama jikoni, unaweza kama kugeza jiko, ukaja hapa sitting room. Umeona eh? Alafu huku unaelekea chumbani, kuna choo chake ndani kabisa. Umeona mazingira eh? Kijumba fulani hivi kimejitosheleza cha kuishi familia. Hapa nilipo kwa muda huu, natoka mimi hapa ninaelekea uwani. Huku mbele unaweza kupaki gari zisizopungua gari 6, na ukapita hapa tena kama unavyoona, ukapita hapa, ukapita na gari hapa moja kwa moja. Hapa ninapopita sasa hivi, ukaja huku uwani ukapaki tena gari 4. Umeona tajiri eh? Ukapaki tena gari 4 kama unavyoona. Mbele ukapaki gari 6, huku nyuma ukaja ukapaki gari 4. Kwa hiyo takribani tunapata gari 10 zote zinazama ndani ya hii nyumba. Servants Quarter tatu hii hapa. Nyumba kubwa yetu hii hapa ya vyumba 4. Nyumba kali. Kumbuka nyumba ina security ya fence, nyumba imefungwa kamera kama unavyoona tajiri. Nyumba ina kisima cha maji. Nyumba ina kisima cha maji. Nyumba imenyoka sana tajiri. Nyumba hii inaletwa kwako na daktari Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana Facebook, napatikana Instagram, napatikana TikTok pamoja na YouTube. Maji ya kutosha. Nyumba ina kisima tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri. Nyumba hii tajiri, uje ushindwe wewe tu. Nyumba haina kipengele, kipengele utakuja nacho wewe mteja wangu. Umeona mazingira hayo kama unavyoona tajiri. Nyumba ni kali sana. Ninavyosema nyumba ina parking ya kutosha, shughuli zote, kama una party, kama kuna mambo ya kifamilia yote unamaliza ndani, huku ndani. Huu ndo mnara wa maji. Juu kuna sim tanki, kisima chetu hichi hapa, maji ni mengi. Wenzetu ndani moja kwa moja, fatana na mimi ukapate kuona mazingira ya ndani jinsi yalivyo. Twenzetu chapchapu, ni azime masikio, ni azime macho yako. Hapa ni jikoni kama unavyoona tajiri, hapa ni jikoni. Jiko letu hili hapa. Hii ni corridor. Ukiachana jikoni, hii hapa ni store. Store yetu hii hapa kama unavyoona. Store kubwa kabisa kutosha. Ukiachana jiko na store, tunakuja hapa. Hapa ni sitting room, hapa ni dining. Dining kubwa sana ya kutosha, dining kubwa ya kutosha ya kujiachia kama unavyoona. Hii hapa ndo dining bana. Hii ni bonge la biashara, hii ni bonge la house, bonge la nyumba, nyumba kali haina maelezo. Maelezo ni machache. Tumeona mazingira. Hii ni sitting room yetu ya kuchimba, ya kushuka, ya kibabe kabisa. Uwe na sofa za kutosha zisizopungua seti 2. Ndio hii hapa ipendeze tajiri yangu kama unavyoona. Dining ile kule ile. Hapa niko chini ya sitting room kama unavyoona. Hewa ya kutosha, hewa ya kutosha, mwanga wa kutosha. Tumetoka hapo jikoni, tumetoka store, tumekuja dining, tumekuja sitting room, tunapanda hapa tajiri. Hii ni corridor ya kutokea kule nje. Hapa nikija tena hapa nakutana na toilet public kama unavyoona. Unavua nguo hapa, unapiga mswaki hapa, una starch hapa. Hiyo benki ndio hiyo hapo tajiri. Ukitoka hapo moja kwa moja kwenye hii corridor tunapita tajiri yangu. Kwenye corridor yetu hii tunakuja tunakutana na chumba, yani ni vyumba vya kizamani kabisa yani. Navyosema mivyumba ya kizamani, jumba ni kubwa, hata vyumba vyake vinalizisha, vyumba vya kibabe tajiri. Vyumba vya kizamani. Vyumba ni vikubwa. Navyosema vyumba vya kizamani namaanisha na maana ni vyumba mikubwa. Sehemu ya kabati hiyo hapo tajiri. Ukitoka hapo moja kwa moja tajiri, unakuja kuna chumba kingine hichi hapa. Odi hapa. Chumba kingine hichi hapa. Vile vile ni chumba cha kizamani kikubwa sana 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 sana. Umeona mazingira hayo, vyumba ni vikubwa mno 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 tena mno.
Waga sina kazi mbovu, daktari dalali Hakwea Hakwea. Angalia hapa, hata mpira unacheza hapa. Hapa tunashusha mpira, tunaweka mpira hapa, tunaweka magoli, tunacheza. Hapa tunaweka magoli tunacheza, yani hapa goli kipa kule, goli kipa huku, katikati wachezaji. Muona mazingira hayo? Chumba cha baba hichi hapa. Bonge la chumba kudadadeki. Bonge la chumba. Eh bwana, hapo ukikorofishana na mkeo mnatafutana kwanza, ndani ya wiki 2 hamna kuongea. Mnanuniana. Kwa sababu chumba ni kikubwa, vitanda viwili au vitatu vinakaa, makabati matatu au mawili yanakaa. Haya, sehemu ya nguo huku, kabati huku, unaona. Ukitoka hapo unakuja chooni huku. Jamani, mnataka nini? Vitu vizuri vinatokana na daktari dalali Hakwea Hakwea. One love, nawapenda sana. Mungu awabariki kwa kuendelea kunifuatilia. Nenda ka subscribe pale Facebook, pale YouTube, nenda pale Instagram, nenda kanifollow, nenda TikTok, nenda Facebook. E bana, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nawapenda na nitawapenda zaidi ya kuwapenda. Twenzetu nje.